Tayari tupo kwenye viwanja vya Azam Complex ambapo michuano ya CECAFA kwa wanawake inaendelea, na tayari dakika chache zilizopita timu yetu ya Kilimanjaro Queens imeanza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea matukio yote ambayo yatajiri katika mchezo huu, lakini pia kuangalia mustakabali mzima wa timu yetu ya Kilimanjaro Queens, itaibuka kifua mbele au la. Lakini tukumbuke kuelekea mchezo huu imetutoa kifua mbele kwa kuibuka na pointi 3.
Naona hapa. Naona hapa. Chai tayari.
Maliza chazi, nisikilize mimi.
Hapa
Usiweke akili sehemu nyingine. Nimekwambia hiyo tayari inatoka.
Shakosa.
Mzee wako haupo sharp, yani ndio kitu ambacho tutamisi vitu vingi sana.
Nanziba mkono. Nanziba hapo. Naona hapa.
Anzia hii.
Chai tayari. Shakosa.
Mzee wako haupo sharp, yani ndio kitu ambacho tutamisi vitu vingi sana.
Nanziba mkono. Nanziba hapo. Naona hapa.
Hiyo ndio hali halisi ambayo inaweza kuonekana katika viwanja hivi vya Azam Complex. Tumeweza kukupitisha kuona namna ambavyo watu wamejitokeza kuwashangilia Kilimanjaro Queens katika mchezo dhidi ya Burundi kwenye michuano hii ya CECAFA kwa upande wa wanawake. Na matukio mbalimbali yanaendelea kujitokeza kwenye uwanja huu. Kamera za Jamvi tuko vizuri kabisa kuweza kukuonyesha matukio ambayo yanaenda kujitokeza baada ya mchezo wa Kilimanjaro Queens dhidi ya Burundi ndani ya dakika 90. Mimi naitwa Cassidy Fulgence, lakini nyuma ya kamera tunaye Zaki Joseph ambaye atakuonyesha kile ambacho tunakwenda kukifanya katika dakika hizo 90 za mtanange huo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.